Kazi nzuri kwa sababu nikikumbuka nilivyokuwa certificate, nakumbuka Profesa Maeda late, madaktari wote walikuwa wanatufundisha sisi kwa sababu it was the only animal health institution Mpwapwa na Morogoro. Kwa hiyo madaktari wote walikuwa wanamaliza Nairobi, Kabete kule wapo wanatufundisha sisi. Kwa hiyo Dr. Maeda was the first vet lady, the only one in Tanzania. Mimi nilikuwa certificate, nilikuwa the only girl upande wa veterinary animal health. Wenzangu wawili walikuwa poultry. Kwa hiyo tulikuwa 41 darasani and I was the only girl. Kwa hiyo akiingia pale Profesa Maeda nilikuwa namwangalia nasema, kwa nini na mimi nisiwe daktari? Kwa kweli alikuwa one of my mentors. Ya, kwa hiyo nilienjoy, nilikuwa napenda medicine, veterinary medicine. Kwa hiyo SUA imekuja kukua, imeruhusu wanawake wengi zaidi waingie pale, na ukiangalia hata kwenye maafisa mifugo wa wilaya, hata pale wizarani, wengi wanawake wamezidi kuongezeka from the only one to a number of them, you see. Kwa hiyo SUA kwa kweli imefanya kazi sana, na kwa kweli wacha iendelee, iimarishwe zaidi, na wanawake wengi sana. Mimi kwa kweli na encourage kwa sababu yani sio tusiangalie tu kwamba ni ajira, lakini mama, kama unajua chochote kile kuhusu masuala ya wanyama, hakuna nyumba ambayo haina mnyama, hakuna, either pet au wanyama wanani wa chakula, kuku. Sasa ukiwa mtaalamu hata kwa ngazi fulani, au kama uko mtaalamu wilayani au kwenye kata, utasaidia zaidi ya kina mama. Kina mama wengi na kina mama mara nyingi akiona mwanamke anakuja upesi kwa mwanamke mwenzio kuliko kwa mwanamume. Kwa hiyo mi nasema SUA wache tuzidi kui strengthen na wanawake wengi sana na wa encourage kwa kweli waende, kwa sababu ni opportunity nzuri sana kwa kina mama. Hiyo profession ni nzuri kwa kina mama pia.